Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Natumai siku yako imekwenda vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Hivi leo watu wengine 74 wamepatikana kuwa na korona baada ya sampuli 1574 kupimwa. Hata hivyo, mgonjwa mmoja amefariki na kufikisha idadi ya waliofariki kufika 64, huku wengine 14 wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Lilian Anzazi na taarifa kamili.
Ndani ya masaa 24 visa vingine 74 vimethibitishwa kuwa na virusi vya korona baada ya sampuli 1574 kupimwa na kupelekea idadi kamili kufika 1962. Hata hivyo, Nairobi imeongoza kwa visa 35, Mombasa ikifuatilia kwa visa 23, Busia visa 6, Kiambu, Kwale, Kajiado na Uasin Gishu visa viwili viwili, huku Kilifi, Taita Taveta na Laikipia kisa kimoja kimoja. Na ikumbuke kwamba ni kwa mara ya kwanza kwamba Laikipia imeandikisha kisa cha korona na kupelekea kaunti zilizoathirika kufika 34. Hata hivyo, Daktari Amani ametujuza kwamba wagonjwa wengine 14 wamepona na kuruhusiwa kurudi nyumbani na kupelekea idadi kamili kufika 474, huku mgonjwa mmoja amefariki na kupelekea idadi ya waliofariki kufika 64. Bwana Amani hata hivyo amesisitiza suala zima la kila mwananchi kujukumika katika kupigana na janga hili. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Kamati ya usalama eneo bunge la Magarini kaunti ya Kilifi yaagiza kung'olewa kwa mabango ya matangazo ya kienyeji yaliyotundikwa juu ya miti kando kando ya barabara. Brenda Neema na mengi zaidi.
Kamati ya usalama kaunti ndogo ya Magarini imeamrisha kung'olewa kwa mabango yote ya watabibu wa kienyeji yaliyotundikwa juu ya miti kando kando mabarabara. Mwenyekiti wa kamati hiyo Mbiuki Mtembei amesema mabango hayo yamepotosha jamii sawia na kuchangia mauaji ya wazee mara kwa mara kwa tuhuma za ushirikina. Naibu kaunti kamishna huyo vilevile ametaja kupungua kwa mauaji ya wazee kwa asilimia kubwa wakati huu wa marufuku ya kutoka nje. Amesema kupungua kwa mauaji hayo kunatokana na ushirikiano kati ya machifu, manaibu wao pamoja na mabalozi wa nyumba kumi. Nikiripotia 00 FM kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Brenda Neema.
Kinara wa Ford Kenya, Senator Moses Wetangula amepokonywa wadhifa wa kuwa kinara wa chama hicho. Wanachama wa chama hicho wameamua kumbandua kwa kile walichokitaja kuwa kinara huyo hana ushirikiano ndani ya chama hicho. Hata hivyo, nafasi yake imechukuliwa na Wafula Wamunyinyi. Mabadiliko hayo yanajiri tu baada ya mkutano wa jana wa viongozi wa bonde la Ufa kufanyika Kajiado. Naboth Mambui ana taarifa hiyo kwa kina.
Wito umetolewa kwa kinara wa ANC Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wa Ford Kenya kushirikiana na viongozi wengine wa jamii ya Waluhya katika juhudi za kufanikisha malengo ya jamii hiyo. Akizungumza katika eneo la Khwisero, Seneta wa Kakamega Cleopas Malala amesema itakuwa vigumu kwa wawili kushinikiza ajenda za jamii za Waluhya. Malala amewaambia wawili hao kukubaliana na mwafaka wa Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kushirikiana kwa manufaa ya Wakenya wote kwa jumla. Aidha, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi alisema hakuona umuhimu wowote wa mkutano wa jana uliofanyika kaunti ya Kajiado katika nyumba ya mwenyekiti wa COTU Francis Atwoli, bali kuwashutumu kwa kujadili siasa tu badala ya kupeleka huduma muhimu kwa wananchi. Vilevile hayo yakijiri, Seneta wa Ford Kenya leo amebanduliwa kama kinara wa Ford Kenya kwa kile walichokisema ni Wetangula kutotoa ushirikiano mzuri chamani. Aidha, seneta huyo amesema kumbandua yeye kama kinara ni kukiuka sheria ya chama na anataka waadhibiwe wote walioshirikiana kumbandua na kumweka Wafula Wamunyinyi kama kinara. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, ni Tenaboth Mwambui.
Wafanyabiashara wa papa kaunti ya Lamu wanakadiria hasara baada ya papa aliyewasili humu nchini kuchomwa kwa madai kuwa aliingia nchini kimagendo. Salmin Said na mengi zaidi.
Uhaba wa papa unaikumba kanda ya pwani kwa takriban mwezi mmoja sasa baada ya zaidi ya tani 10 za papa kuchomwa kaunti ya Lamu.
Kwa dhana kuwa papa huyo aliingizwa nchini kimagendo. Soko la papa Mwembe Tayari na lile la Kongowea yamesalia bila papa, huku wafanyabiashara wakisalia kukadiria hasara. Kulingana na Ali Abubakar Mohamed, mfanyabiashara wa papa katika soko la Mwembe Tayari, ukosefu wa papa umechangiwa na hatua ya kuchomwa kwa zaidi ya tani 10 maeneo ya Lamu mwezi uliopita. Ametaja kuwa tangu kuchomwa kwa papa huyo wanazidi kukadiria hasara, kwani hawana mali ya kuuza. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, ni Salmin Said.
Moto mkubwa waharibu mimea na kuhatarisha maisha ya wanyama katika mbuga kubwa zaidi nchini ya Tsavo. Edmund Mwadime na mengi zaidi.
Makali ya moto yalidhihirika bayana Ijumaa tarehe 29 mwezi Mei mwaka 2020. Hii ni baada ya kusambaa kwa kasi katika mbuga inayobeba idadi kubwa zaidi ya wanyama nchini. Moto huo ulivamia mbuga ya kimataifa ya Tsavo iliyoko na makao yake katika kaunti ya Taita Taveta. Moto huo uliharibu mimea iliyohifadhi na kuwalisha wanyama wa kila aina katika mbuga hiyo. Chanzo cha moto huo bado hakijabainika hadi sasa, huku duru zikiarifu kuwa ulitokea maeneo ya Irima. Chama cha kulinda misitu kikiongozwa na maafisa hao wa misitu yaani KWS walijaribu kuzima moto huo, lakini juhudi zao zilikatizwa na kufanywa kisubutu baada ya upepo mkali uliokuwa ukienea kwa mimea iliyokauka kwa kasi zaidi. Duru kutoka KWS zinaarifu kuwa serikali huenda ikatumia ndege aina ya helikopta kujaribu kuzima moto huo kabla ulete madhara zaidi. Juhudi zetu za kumfikia naibu mkurugenzi katika mbuga ya Tsavo Bwana Robert Njue hazikufua dafu, kwani hakushika simu zetu wala hakuregesha ujumbe mfupi tuliokuwa tumemtumia. Itakumbukwa kwamba mbuga ya Tsavo ni nyumbani kwa wanyama wakubwa duniani almaarufu kama The Big Five. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, eneo bunge la Voi, jina langu ni Edmund Mwadime.
Wakazi wa Lamu wazidi kuombwa kuzidi kuzingatia maagizo yaliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO. Hii ni baada ya kutoshuhudiwa kwa kisa chochote cha virusi vya korona kwenye kaunti hiyo. Tido Spencer na taswira kamili.
Usemi wake msimamizi wa shirika la World Vision kwenye kaunti ya Lamu, Emmanuel Mkoba, amezidi kuomba wakazi hao kuendelea kuzingatia masharti hayo, hasa lile la kukaa kwa umbali wa mita 1 na mwingine ili kuepuka usambazaji wa virusi hivyo. Japo serikali ya kaunti hiyo imejihami vilivyo kupambana na maambukizi hayo. Ikumbukwe ni juzi tu serikali hiyo ilitoa amri ya kuwa mtu yeyote atakayepatikana bila barakoa atachukuliwa hatua kali ya kisheria. Kwani Waswahili walisema usipoziba ufa utajenga ukuta. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Lamu, mie nasalia kwa wako Tido Spencer.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derrick Omondi.
Na kwenye safu ya michezo na mpisha Derrick Omondi.
Naam, karibu ndani ya 001 FM. Uketo wa mwambao, hizi ndizo habari za mchezo. Robo fainali za mechi za kuwania ubingwa wa kombe la FA msimu huu sasa zitaandaliwa wikendi ya Juni tarehe 27 na 28 mwaka 2020, huku fainali ikiratibiwa kutandazwa Jumamosi ya Agosti tarehe 1. Afisa mkuu mtendaji wa FA Mark Bullingham hata hivyo amesisitiza kwamba kusakatwa kwa michuano hiyo jinsi ilivyopangwa kutategemea iwapo kanuni zote za afya zilizowekwa katika juhudi za kukabiliana na janga la korona zitazingatiwa na wahusika. Inter Milan wamethibitisha kwamba mshambuliaji Alexis Sanchez atasalia nao hadi mwisho wa msimu huu akisubiri iwapo usimamizi wa kikosi hicho utampa mkataba wa kudumu au la. Hii ni baada ya Manchester United ambao ni waajiri wa mfumaji huyo wa zamani wa Barcelona na Arsenali kushikilia kwamba hawamuhitaji tena Sanchez ugani Old Trafford. Arsenali imevuta kazi maskauti 10 waliotambua utajiri wa vipaji vya chipukizi Bukayo Saka, Niles na Reiss Nelson na kushawishi usimamizi kuwasajili. Tukimalizia ni kuwa Robert Lewandowski alifunga mabao mawili na kusaidia Bayern Munich kusajili ushindi mnono wa Mabao 5-0 dhidi ya Fortuna Dusseldorf katika ligi kuu ya Ujerumani. Ushindi huo uliwawezesha kufungua pengo la alama 10 kileleni mwa jedwali la Bundesliga. Ni hayo msikilizaji wa 001 FM. Kumbuka huu ni Uketo wa Mwambao. Jina langu ni Derrick Omondi.
Kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi. Shukran sana kwa wale wote waliofanikisha taarifa hizi. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vilevile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema, kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema. Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti, tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.